Baada ya Whozu kuchapisha video ya wimbo wa Umeyatimba Remix Novemba 2 mwaka 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na Bill Nass, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wamesema wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni za maadili kutokana na kuwepo kwa ishara ya vitendo vinavyoashiria pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke. Hivyo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limemfungia mwanamuziki Whozu kutojihusisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Novemba 4 mwaka 2023 pamoja na faini ya fedha za Tanzania milioni 3. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pia limewatoza wasanii Mbosso na Bill Nass faini ya milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kutojishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia Novemba 4 mwaka 2023. Hii ni kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameyatimba ya Whozu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni za maadili. BASATA wamesema msanii huyu yani Whozu ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. BASATA imemwamuru Whozu kushusha mara moja video ya wimbo huo kwenye digital platform zote. Haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kutazama Suka Tube.